Kata kata kata.
Yes. Hawataki kuwaona kabisa.
Sasa nasema kwamba saa hii wanaanza kumpiga pressure ati hiyo time inaenda. Mtu anakimbia atafute mtu.
Yes.
Atafute mtu haraka.
Sasa angalia tena wanaingilia maisha ya mtu ya nini? Wawili wameletwa tena wakakataa.
Wakakataa.
Sasa hivi wanakupiga pressure, time inaenda.
Atafute mtu haraka, time inaenda, anazeeka. Atafute mtu haraka haraka, time muda unayoyoma wewe.
Yes, na watashangaa tena.
Muda unakimbia wewe. Eh.
Watashangaa. Unajua tena uwezi harakisha mtu.
Yes.
Au kama tena mtu ulileta mtu kwa
But unajua kuna mazungumzo one time nilisikiza Munai. Na wengi walichangia.
Yes.
Kwamba unapompeleka mtu kwenda nyumbani na wazazi wakatae. Your parents most of the time are not wrong.
Yes.
Kuna kitu wameona wewe hujaona.
Kwambia mpaka yani tena inabidi unaitwa kando.
Kuna kitu wameona wewe hujaona.
Hii ni sura gani unatuletea hapa? Wacha ujinga. Mpaka unashangaa kwani ni nini?
Umeona hiyo mapua kwa hii familia wewe?
Tumia akili.
Hiyo mapua umeona kwa hii familia?
Hiyo kichwa hatutaki hapa kabisa. Toa huyo mtu hapa.
Kwani ndio alijiumba na hiyo kichwa?
Mpaka unashangaa sasa mtu amefanya nini tena naye aliumbwa hivyo.
Hey!
Umekuja na mzee hapo na kitambi yake na mapua kama ya Papa Wemba.
Yes. Unajua hata Papa Wemba pia alikuwa kiumbe cha Mungu. Mbona wewe endelea tu.
Sasa sisemi ati sio. Mpaka inabidi yani wazazi wanakuita kando.
Mamako anasimama kwa jikoni. Umeleta spouse. Ako kwa sitting room na baba na wengine. So mamako anachungulianga tu kule kwa jikoni.
Mpaka anakuuliza.
Akienda huko akiambia sister yako, hii na huyo mtu anakuja anachungulia tena, na nimeona nywele zake. Anakuja anachungulia tena, unajua mama ni wa mama.
Kwanza ukitaka kuna wazazi wengine hata rangi.
Yeah. What?
Mimi nilikuwa na mbajuni.
What happened?
Kwenda kujitambulisha huko.
Kwanza rangi yako iliweka no.
Unajua wale tena ni weupe weupe mapointi. Mbajuni pale nimeenda tena kuniwakilisha.
Alafu ati dada anataka kuharibu rangi ya familia.
Niliambiwa nikionekana na yeye tena.